Nafasi ya Kante Alassane ambaye alianza lakini leo yuko bench. Nini kitafanyika? Ino Loemba yuko bench pia leo. Simba ameshinda mechi zote mbili kwenye raundi zilizotangulia kabla B19. Tusubiri kuona. Karibu sana Sheikh Amri Abeid Cup. Ni Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Pambana Libasse Gueye amefanikiwa kuchukua mpira ule na kuwa ni mali ya Simba. Stanley Rushine Derek Chama. Derek ni mjukuu wa Mwakalobo, mtoto wa Richard naitwa Gwa Lugano. Wanaicheza Dodoma Jiji. Rushine Stanley Derek. Ismail Olivier Toure anachagua kucheza tena na Rushine Stanley Derek. Udhibiti wa mpira ni wa Simba. Inua pasi ndefu kumtafuta Nise Alain Ura. Kibabage Mwalimu Kibabage amefanikiwa kuchekecha. Kibabage anajaza cross ile, bado iko kwenye eneo la kuchezea, lakini wanakaa vizuri Dodoma. Shomari Salum Kapombe na Libasse Gueye. Achia mkwaju Maema. Wanafanya usaidizi wa ulinzi. Kelvin Anise amechezewa ndivyo sivyo, ni foul. Mchezo wa mwisho kukutana ulikuwa ni wa ligi kuu kati ya Simba na Dodoma Jiji, na Dodoma walikuwa wenyeji pale CCM Jamhuri, mchezo ambao ulimalizika bila kufungana. Ukawa ni mchezo ambao kwa mara ya kwanza Simba kupata bao dhidi ya Dodoma, lakini ikawa ni mara ya kwanza. Shine Stanley Derek. Udhibiti wa mpira ni wa Simba. Ismail Olivier Toure. Derek wapi ataweka mpira ule, anajiuliza. Amemwekea ni Ismail Olivier Toure. Amewekewa tena Stanley Rushine Derek, afikirie cha kufanya. Anise ameinua pasi ile kumtafuta Nixon Clement Kibabage, anaupata mpira ule, ni nafasi kwa Simba. Chama anaseti mpira ule, lakini wanaidhibiti bado. Anise Ura anauchukua mpira ule. Anise Dodoma, lakini anaupoka Simba. Mwalimu amemwekea Libasse Gueye. Libasse Gueye anaingiza cross ile, lakini yuko pale Andy Lobulka Bikoko. Udhibiti wa mpira ni wa Dodoma Jiji. Maema ameiseti kwa Mwalimu, lakini ameshindwa kudhibiti mpira ule kwa mafanikio. Mwalimu Andy Lobulka Bikoko na Gadiel Rushain. Anise pinduka ile. Anise anaujaza kwenye njia Mwalimu. Control chumba sebule ni mali ya Simba. Mwalimu Chama ameishusha chini kwa Anise Ura. Ura anapambanisha krosi, Mwalimu yuko pale lakini anacheza bado. Libasse Gueye ni mabao 3-0 Dodoma Jiji, lakini ilikuwa ni katika hatua ya robo fainali. Hili ni jaribio ambalo walikuwa wanalitengeneza shambulizi Simba, na ndipo ambapo Mgore alipatia tatizo pia Simba. Hata hivyo bado Dodoma wako pale. Kalfen! Oh, Kalfen Salim Abdon anaitanguliza Dodoma Jiji. Wanashtukizwa Simba. Mpira ni udhibiti wa Simba ndani ya box. Chama yuko pale, mpira umekwenda nje. Chama Kapombe wanaondoka Dodoma, Kipagwila na useti, lakini inashindikana. Pasi imepenyezwa Mwalimu, bado Mwalimu yuko pale tena. Chama anatumbukiza mpira lakini unakuwa wakati fulani amerushiwa Anise Alain Ula, ameweka mpira ule kwa Libasse Gueye. Kapombe wanaudhibiti mpira Dodoma Jiji, lakini kipenga cha mwamuzi kinasikika na inakuwa ni faida ya Simba. Udhibiti wa mpira ni wa Simba. Free kick inaelekezwa Dodoma.
Yuko pale Shomari Kapombe, lakini yuko pale Mgore katika lango kuhakikisha usalama. Itakuwa vipi kutokea kwenye pigo huru hili? Yuko pale Kapombe. Kapombe tumkiza ndani ya boksi, wanaucheza mpira ule Dodoma Jiji, inakuwa ni kona. Kona tatu zimepatikana katika mchezo huu, mbili za Dodoma na Simba akipata ya kwanza hii. Maema amejaza kona ile ndani ya box, anaifuta Mgore, inakuwa ni kona nyingine. Wanapata kona ya pili mfululizo Simba, ambayo inakuwa ni kona ya nne katika mchezo. Yuko pale Chama. Chama ameuinua mpira ule ndani ya box. Yusuf Ali Kagoma anautafuta, lakini anakwenda kuutoa nje. Kwenda kuutoa nje Augustino Samson Insata. Watatoka kule Simba. Libasagay Maema fanikiwa kupata mpira ule. Selemani Abdullah Mwalimu. Seleman Mwalimu jaza mpira ule ndani ya box, lakini wako pale Dodoma bado. Chama inakataliwa. Libasagay amini yule alikuwa ni Kagoma. Yusuf Ali Kagoma ameiweka kwa Libasagay. Libasagay. Libasa anaushusha chini mpira kumtafuta Chama, lakini anawahi kucheza mchezaji wa Dodoma Jiji kwanza. Imefikishwa ile. Libasagay amedhibitiwa asipite mwamuzi. Hata hivyo ameona kilichotokea, anapuliza kipenga, anaambia hapana. Pana shaka Chama ndiye ambaye anabeba dhamana ya free kick hii. Chama ameinua kuitumbukiza ndani ya box, Anise ameshindwa kuipata. Goma. Huyu ni Ura. Ameipenyeza pasi ile kwa Kibabage, anaingiza cross Kibabage. Mwalimu yuko pale. Chama! Oh, asiye bahati ya bahatiki. Clatous Chota Chama ni off target ya nne kwa Simba. Kibabage hakutaka kuremba mwandiko na Chama hakutaka kufanya hivyo pia, lakini imekuwa ni off target. Nafasi nyingine tena hii haijawalipa Simba. Rushine ameona pa kuweka mpira ule ni kwa Anise. Anise anaiachia kwa Chama. Chama anachagua kurudi nyuma, njia ilikuwa ni ngumu. Rushine, Yusuf Ali Kagoma, Ture, Maema anawekewa tena Ture. Huyu ni Stanley Rushine Derek amemwekea Anise. Anise anamwekea Kibabage, lakini mpira ule Kagoma, Ture. Udhibiti wa mpira ni wa Simba wakicheza katika nusu ya uwanja upande wa Dodoma Jiji. Ura hafikiri kabisa kurudi nyuma, amecheza sideway pass. Ture menua pasi ndefu ile kumtafuta Anise, lakini ni mpira mrefu. Ture, udhibiti wa mpira ni wa Simba. Rushine Stanley Derek. Ture anacheza na Maema. Derek, Chama, Derek anachagua kucheza na Ture, pacha wake katika eneo la ulinzi. Anarudishiwa tena Derek. Njia imekuwa ni ngumu mno. Kapombe ametokea juu kule. Kapombe Takutani, mwamuzi anatoa faida kwa Dodoma Jiji. Anamwekea Anise Ura. Ura anacheza na Kibabage. Wow, nice play. Mwalimu ameiweka juu kumtafuta Libasegei. Haya ni Shomari Salum Kapombe kwenye udhibiti wa mpira. Kapombe anajaza cross ile, lakini wanacheza vizuri Dodoma Jiji. Imewekwa kwenye deep freezer lakini imechukuliwa na Kagoma. Kibabage. Kibabage ni goal kick. Ni goal kick alikuwa anajaribu kufanya anachoweza kufanya kama ingeweza kuwalipa Simba. Libasegei ameshusha kwa Clatous Chota Chama. Chama amemtafuta Anise Ura. Anise anaingiza cross ile. Oh, Kibabage ameucheza mpira ule ambao amekuwa ni goal kick. Ni goal kick. Alifanikiwa Anise, na ni mpira ambao ulikuwa unamngoja Kibabage, lakini alikuwa anaongoja Kibabage pamoja na Alibasegei. Kibabage akaucheza yeye mpira ule. Anaambia tuongee. Maema Libasegei ameiweka kwenye njia. Kapombe anajaza cross ile, Chama yuko pale. Oh, control imeshakuwa ngumu bado, Chama nayo. Shusha mpira ule na umefika kwa Shomari Salum Kapombe. Tumbukiza cross ile, anaikamata Mgore, wako salama. Bodi nasoma 1-0. Ni wageni katika mchezo wako mbele Dodoma Jiji. Anise Ura amecheza pasi ya kurejesha nyuma ni kwa Rushaid. Ismail Olivier Toure penyeza pasi ile na imefika Kagoma. Anatafuta pa kuweka mpira Toure. Chama, Kagoma. Ura anacheza na Rushain. Ura amepewa tena Kibabage. Rushain amewekewa Neo Gift Maema. Kapombe amepenyeza kwa Libasegei. Libasegei bado afikiria afanye nini. Chama tumbukiza cross ile. Watafanya nini? Simba amewahi kufika, tumbukiza mpira ule, lakini Mgore aliwahi kufika kuhakikisha kwamba wanaendelea kwa Anise Ura. Anise anachagua kuondoka. Anise Ura anatafuta pa kuweka mpira ule, inawekwa pasi, yuko pale Kagoma, amewekewa Shomari Salum Kapombe. Maema Maema anaipambanisha ndani pale ya box. Anise Ura yuko katika eneo la kuotea. Ya Dodoma, Hoza anamtafuta Kayanda, wanaichukua Simba, lakini kuna mchezaji alikwenda chini wa Simba pamoja na Dodoma. Simba ameinuka, wa Dodoma amebaki chini, ni Kayanda. Kama kuna hesabu anatakiwa kuzipiga vizuri Dodoma Jiji ni kuepuka kutengeneza maumivu yasiyo na ulazima. Wanaipata Simba. Kagoma sasa amemtafuta Chama, mpira ulikuwa mbali mno na pengine hakufikiria kwamba angepewa pasi ile. Kimweri aniseme ucheza ni mali ya Simba, hata hivyo Dodoma anaweka kwenye umiliki wao. Idi Bahati Kipagwile na Kapombe, anafanikiwa Kapombe, anamwambia nenda kama kwa faa. Imekatwa kibao, imetika kwa Maema, imewekwa chini chini kwa Kapombe. Mwalimu ameiongezea kwa Libasegei, atachomoka kule, afanikiwa kucheza vizuri Andy Lobulka Bikoko, mlinzi wa zamani wa TRA wakati ule kitwa Tabora. Rushain Maema, oh, hey, bado ni mali yake hata hivyo. Maema anaipenyeza pasi kwa Kibabage, inakuwa ni Chama anaipeleka kona nyingine tena, ile nafasi kwa Simba. Oh, Ni kona. Kagoma alijaribu kufanya anachoweza kufanya lakini hakufanikiwa. Inawapa pressure Dodoma Jiji. Yusuf Ali Kagoma ataka kubetuka pale, ilifanikiwa lakini ikagusa Kimweri katoka nje. Maema cheza geda ile Ismail na safari Chama anainua ndani ya box ile, lakini wako imara kweli kweli Dodoma. Anaukamata mpira kila kona ya saba wanapata Simba, ni kona ya tisa katika mchezo. Libasa Gay anaileta ndani ya box ile, lakini anaipanchi Mgore. Chama, Kagoma, nani atamsaidia? Anafanikiwa kugeuka. Anise Ura, control yake bado, lakini wanauchukua mpira ule Dodoma Jiji. Nixon Clement Kibabage. Ture amemtafuta Libasa Gay, amempata Libasa Gay. Anafanikiwa kupita Libasa Gay, anatoa cross ile lakini iko mbali mno na wachezaji ambao anawatarget. Shambulizi limekufa namna hiyo. Alimchukua akachukulika Kipagwile. Maema amemwekea Shomari Salum Kapombe. Kapombe anaiacha kwa Libasa Gay, amewekewa tena Kapombe. Kapombe amewekewa reli, ni kona. Wanapata kona nyingine Simba. Hii maana yake ni kwamba wanatumia zaidi maeneo ya pembeni mashambulizi yao, inawafanya Dodoma Jiji kulazimika kutoa mipira nje inayozalisha kona. Yuko pale Libasa Gay, na ni dakika 4 zimeongezwa kukamilisha 45 za kwanza. Tumbukiza mpira ule wanaucheza Dodoma, anautafuta Chama, anafanikiwa kudhibiti Mwana Kibuta David kwenye udhibiti Dodoma Jiji. Wanachagua kutoa nje na kuwa ni mali ya Simba. Kibabage, Anise Ura, Anise anainua juu kule na inafika Libasa Gay. Maema ametoa pambe, amechagua kucheza na Libasa Gay. Libasa Gay! Wow, ni goal kick. Alichagua kufanya jaribio pale pale Libasa Gay, lakini ilikuwa ni off target. Aliwaadhibu namna hii KMC pale KMC Complex Dar es Salaam kwenye mchezo wa ligi. Anise Ura wanautoa nje Dodoma Jiji. Omba Nelson Munganga, Ismail Olivier Ture, Rushan Star Derek anacheza na Ismail Libasa Gay, Yusuf Ali Kagoma. Chama ameiweka kwa Libasa Gay. Libasa Gay anaingiza cross ile, wanacheza Dodoma Jiji. Ni Andy Lobulka Bikoko alikuwepo pale, amefanikiwa Kibabage. Nixon anaingiza cross kwa Chama. Chama! Oh. Anaiomba Kagoma, amepewa. Nani anaitaka mwingine? Kagoma amekewa tena Kagoma. Udhibiti wa mpira ni wa Simba. Wakati wote kutokea sasa mwamuzi anaweza kupuliza kipenga cha kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Rushan Stanley ametumbukiza ndani ya box. Mwalimu Sulemano asiyebahati abahatiki bado tena. Libasa Gay anaiseti kwa Kapombe. Chama! Chama! Oh my goodness! Semgore anaupata mpira ule. Wako salama Dodoma Jiji. Kama kuna nafasi duniani hakuna klabu haitaki kuikosa ni kama hii. Kapombe alichagua cheze pass na Chama. Chama alitaka kutoa aidha assist ama kufunga kwa kisigino, lakini ikawa ni heri kwa Dodoma Jiji. Mwalimu alimsetia Libasa Gay, Libasa Gay akamwekea Kapombe, Kapombe akacheza na Chama, lakini alikuwepo pale Augustino Samson Nsata, anaweza kuwa ndiye shujaa wa Dodoma, lakini anadhibitiwa. Yes, dakika 45 za kwanza zinakamilika. Dakika 45.
Simba tusubiri kuona ni muda. Libasege amemwekea Kapombe, Mwalimu ameiacha kwa Kapombe, Kapombe anacheza na Mwalimu, inaingizwa cross ile na ipunch goalkeeper, mpira ambao unakwenda nje na kuwa ni kona. Kapombe anacheza na Mwalimu, Kagoma anacheza na Ture, amekiwa tena Ture. Maema anaujaza mpira ndani ule, lakini wanakataa Dodoma Jiji. Rushan Stanley Derek Chama amekiwa tena Chama. Kagoma kontra yake imekuwa ni ngumu. Kelvin Salim Abdul anaiweka kwenye njia, mshindwa eneo la Dodoma Jiji. Ture anatafuta kucheza naye, anamuona ni Maema, wapi ataweka mpira ule, anauelekeza kumtafuta Selemani Abdallah Mwalimu, inaingizwa cross ile, Aniseura katika nafasi ile, lakini mwamuzi anasema hapana, mpira ulishachezwa na mkono huo. Aliingiza cross ile, mpira kwenda kumgusa mkono, ulianza usoni kwanza, kuna namna ukarudi kwenye mkono tena. Kucheza na Libasa Gay, takupimana mbio, Libasa Gay amebaki chini na mwamuzi anatoa faida kwa Simba. Dhibiti wa mpira ni wa Simba sasa. Maema, Clatous Chota Chama naambia nendeni kama kwa faa, chagua kucheza na Kagoma. Libasa Gay anaitumbukiza ndani ya boksi kule, Aniseura anaitafuta, lakini kwa Aniseura. Clatous Chota Chama anafanikiwa kupita, Chama anaingiza cross ile, ni Kibabage, Kibabage jaza mpira ule, Mwalimu, yes! Selemani Abdallah Mwalimu anatoa somo kwa Dodoma Jiji, anamvuruga golikipa ambaye anakatalia kuachia mpira. Wana level scoreboard Simba. Zabibu inatafunwa na mnyama Simba kwenye ardhi ya madini, ardhi ya kitalii Arusha. Nani alikuwa na mashaka na Selemani Abdallah Mwalimu? Clatous Chota Chama mwamba Lusaka alisababisha tokee. Clement Kibabage akasema hapana, mwalimu yuko pale atoe darasa. Shule imekubali, wana level scoreboard Simba wanarudi mchezoni. Scoreboard ni 1-1. Rushain, udhibiti wa mpira ni wa Simba. Kibabage bado anatafuta namna, Kibabage inakuwa ni kona, wanapata kona Simba. Anise Alei Nura ameiomba ile, Anise anaingiza cross nyingine, lakini wanakataa Dodoma. Maema ambia nenda, mwamuzi anasema endeleeni na boli hilo hapo. Oh, ameshindwa kuipokea Kagoma na anarekodiwa tena kwenye kadi ya njano kwa utovu wa nidhamu, kwa kucheza mpira usio wa kiungwana. Kelvin Salim Abdul Chama anaujaza mpira ule, bado nafasi kwa Simba, cheza mpira ule, wanakaa salama bado. Dodoma Jiji anajiweka salama. Rushain Clatous Chota Chama anatoa maelekezo wapi na uweka mpira huu, haukumfikia mlengwa. Ture Kibabage. Kagoma anacheza na Derek Stanley Rushain. Yusuf Ali Kagoma amefosi mpira uende ule, anautafuta Mwalimu na ameupata Suleiman Abdallah Mwalimu, mpira ambao bado uko kwenye eneo la kucheza. Chama atafuta wapi, atauweka mpira ule. Chama akicheza na Rushain Stanley Derek, Aniseura Ismail Ture, Rushain Stanley Derek ameinua ile pasi ya moja kwa moja kwa Chama. Chama Mgaza amefunga mabao yote kwenye mechi mbili zilizopita kabla ya hii za CRDB. Chache mkwaju wao! Yes! Wananyong'onyeshwa Dodoma Jiji. Lilikuwa ni swala la muda tu. Walichosubiri kwa hamu wanakishuhudia Simba Sports Club. Wanaonyeshwa daraja la nizamu Dodoma Jiji. Na Libasa Genaura anakwenda kuambia punguzeni maneno maneno. Ni Anise Alain Ura anaiandikia bao la pili Simba. Simba hata awe mzee vipi hawezi kuepuka makali. Clatous Chota Chama akamwambia chukua hiyo Ura. Na wakati huu Daniel Johannes Mgore ulikuwa ni wakati wa kuthibitisha. Anise Alain Ura amemwekea Kibabage. Kibabage anaingiza cross lakini wanakataa Dodoma Jiji. Simba wamechafukwa. Hakuna wanachosikia, hakuna wanachoambiwa. Wanachohitaji ni kupata mabao tu zaidi. Chama anakwenda kuwajibika na mpira ule. Alisababisha bao la kwanza katika mazingira yale na ametoa assist ya bao la pili. Ni nyota ambaye huwezi kubeza umuhimu na daraja lake. Clatous Chota Chama, Simba mabegani mwake. Chama anaingiza kona ile lakini wanaikataa Dodoma Jiji, inakuwa ni kona nyingine. Ambia poa poa. Leta kona nyingine tena ile lakini wanakataa Dodoma Jiji. Udhibiti Dodoma Jiji kwenye udhibiti wa mpira. Simba akiwinda Selemani Abdallah Mwalimu. Seleman wamechezea sharubu za Simba Dodoma Jiji. Wanauona uchungu wa dunia. Nani awape msaada? Ni furaha iliyoje kwa Simba. Selemani Abdallah Mwalimu anathibitisha tena kwamba sio kumkatia tamaa. Stephen Becker hesabu zake zimetiki. Ni wakati unazungumza, Simba wanaonesha utawala wao ndani ya Sheikh Amri Abeid. Ungesema ni mchoyo kama asingefanikiwa, lakini alijua ni nini anakifanya mwalimu. Daniel Johannes Mgore anashughulishwa mjeruhiwa. Udhibiti wa mpira ni wa Simba. Wow, Anicet Nura amepenyeza pasi ile. Nixon Clement Kibabage Wow, Kibabage Anise anainua ule mpira kwa mwalimu, yuko pale Chama. Chama anarejesha kwa Kibabage. Chama amepewa, anacheza na nainuliwa mpira ule, cheza heda ile Loemba, tachi yake ya kwanza kwenye mchezo, mara ya kwanza na si habari. Libasage ameiomba tena, amepewa, ameachiwa ile Libasage. Chama sasa Simba ni kama wako Bunju Complex, wamechagua kwanza kupeana pasi fupi fupi za uhakika za kujifurahisha. Hii ingeweza kuwa ya hatari, wamekataa Dodoma Jiji kuhakikisha kwamba anafanya jambo, ni kama kuna namna wanajirejesha mchezoni Dodoma, wakiutafuta utulivu wa umiliki wa mpira na mashambulizi, jambo ambalo halijawa lepesi sana. Loemba Jospin ameona pa kuiweka ni kwa Kibabage. Nixon Clement, Kibabage ameiacha kwa Libasage, alikuwa ni Anse yule. Haya, Libasage, Libasage analitaka kwa udi na uvumba, mabao matatu ambao wako nayo mbele, haridhiki nayo bado, wanahitaji zaidi. Amecheza na Kagoma, amerejeshewa mpira ule. Hussein Ali Mbegu katikati yao anafanikiwa, lakini lazima kuipata. Yuko pale meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali sambamba na wachezaji. Udhibiti wa mpira ni wa Dodoma Jiji sasa. Yasin Mgaza ametoa kwa Loemba, ni mali ya Simba wakati huu. Loemba alikuwa na wanao sana, kilichotokea ajali kazini, ameupoteza mpira ule. Hapa huwezi amini, alianza kumuuliza aliondoka, tobo limekubali na pasi imefika. Ino Jospin Loemba ameitupa kwa Shomari Salum Kapombe, inaingizwa cross ile. Libasage anaiseti Chasambi, mpira wake umekwenda nje, ni goal kick. Shida nini? Mabao matatu nayo. Huu ndio wakati ambao Mbwaduke anasema wachezaji wa kwenye comfort zone, anaweza akakosea asishike kichwa kujilaumu, wakijua tayari wanamtaji wa mabao kadhaa katika mchezo. Dodoma Jiji hadithi yao inaishia hapa. BF 2025-26 dakika 90 timilifu, Simba 3.